Kwa talib ilmu atakikana aanze na misingi ya ilmu, na ilmu huwezi kuiparamia ukaichukua eti kwa pamoja.
Wa an ya'tu buyuta al-ilmi min abwabiha. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalam ala rasulihil amin Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Leo ikiwa ni tarehe 21 mwezi wa Jumada al-Ula mwaka wa 1442, katika darsa ya risala al-usul al-thalatha للإمام المجدد محمد بن عبد الوهاب رحمه الله تعالى، شرح معالي الشيخ صالح الفوزان حفظه الله تعالى. Tuendelea kusoma adilla katika Qur'an na Sunna juu ya orodha ya ibada alizozitaja al-Imam al-Mujaddid rahimahullah ta'ala. Kila ibada aliyoitaja kataja na dalili yake, na hii ni kutuelimisha na kutujuza kuwa ibada haikufungika katika swala na somo na zaka na haji peke yake, bali ibada ni pana zaidi kuliko hivyo. Kwa kuna vitendo vingi ambavyo viingia katika ibada, na hili atanabahisha kuwa chochote katika haya aliyotaja hapa atakapompelekea mtu asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala, itakuwa kile kitendo chake ni shirk, tena ni shirkun akbar inayomtoa mtu katika Uislamu, kumpelekea ibada asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ar-raghbatu war-rahbatu wal-khushu'. Qala wa dalilu ar-raghbati war-rahbati wal-khushu' qawluhu ta'ala. Ar-raghba ni mtu kuwa na shauku na malipo aliyoyaandaa Allah subhanahu wa ta'ala kwa wale wenye kufanya mema. Warahba ay al-khawf, mtu kuwa na hofu, kuogopa adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa ule upungufu ambao mja aweza kuwa anao, kwa yale madhambi ambayo ameyafanya. Wal khushu' na kunyenyekea. Hivi vitatu vyote ni ibada. Dalili yake qauluhu ta'ala, innahum kanu yusari'una fil khairat. Bila shaka wao hapa wanaokusudiwa ni mitume wa Allah alayhi salatu wassalam, wa humul qudwa, na wao ni mfano mzuri kwa watu wote kuwaiga. Ulaika alladhina hada Allah fabihudahu muqtadi. Katika suratul Anbiya Allah subhanahu wa ta'ala alitaja orodha ya mitume wake na yale yaliyojiri katika kumuomba Mola wao Allah subhanahu wa ta'ala. Akataja visa vya mitume mbalimbali, na katika hii safha ambayo chini kabisa akataja hii aya, kule juu akaanza na Ayuba idh nada rabbahu anni massani ad-dhurru wa anta arhamur rahimin, sema fastajabna lahu. Kisha ikaenda mbele, wadhannuni idh dhahaba mughadiban fadhanna an lan naqdir alayhi fanada fi adh-dhulumati an la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min adh-dhalimin. Allah sema fastajabna lahu. Kisha wa Zakaria idh nada rabbahu rabbi la tadharni fardan wa anta khairul warithin fastajabna lahu.
Taja mitume wake na dua walizomuomba na namna alivyoitikia. Kisha akataja chini pale sababu, miongoni mwa sababu ambazo zilipelekea hawa mitume kuwa na daraja kubwa kama hii, kiasi cha kuwa wanapomuomba Allah subhanahu wa ta'ala alikuwa akiwaitikia maombi yao. Innahum, hakika hao ambao ni mitume wa Allah alayhi salatu wassalam, kanu yusari'una fil khairat, walikuwa ni wepesi katika kutenda mema. Bimaana jambo la khairi walikuwa ni wepesi kulifanya, hukimbilia katika kufanya khairi. Kanu yusari'un, wafanya haraka katika kuyafanya mambo ya khairi. Yusari'una fil khairat wayad'unana raghaban wa rahaba, na wakituomba kwa shauku na hofu, wakituomba sisi kwa shauku na hofu. Katika asbab za Allah subhanahu wa ta'ala kutakabal dua ya Muislamu au dua yule anayemuomba, awe na shauku, raghba, na awe na hofu. Wayad'unana raghaban wa rahaba wa kanu lana khashi'in, na walikuwa wakitunyenyekea, wakinyenyekea kwetu sisi. Hizi ni sifa Allah subhanahu wa ta'ala amewasifu nazo mitume wa Allah, na haya ni mambo ambayo walikuwa nayo mitume wa Allah na Allah ameyaridhia mpaka akawasifu nayo. Na ibada yaingia ndani yake kila anachokipenda Allah subhanahu wa ta'ala. Al-ibadatu kullu ma yuhibbuhu Allah wa yardahu, kila anachokipenda Allah na kukiridhia katika matamshi, katika vitendo, hizi zaingia katika kuwa nini ni ibada. قال الشيخ الفوزان: الرغبة هي طلب الشيء المحمود. رغبة ni mtu kutaka kitu ambacho ni kizuri chasifiwa. Warahbatu hiya alkhawfu min ash-shay'i almarhub, na rahba ni kuogopa kitu ambacho chatakikana mtu akiogope. Qala ta'ala: wa iyaya farhabun, na mimi niogopeni, yani muogope Allah subhanahu wa ta'ala. Wa hiya naw'un min alkhawf, hii rahba ni aina ya hofu. Arrahba والخوف بمعنى واحد، رهبة na خوف yabeba maana moja. الخشوع نوع من التذلل لله عز وجل، na khushu' ni aina ya kujidhalilisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. والخضوع والذل بين يديه سبحانه وتعالى، kunyenyekea na kujidhalilisha mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa huwa a'zamu maqamati al-ibada, na katika ibada, katika daraja za juu za ibada ni mtu kuwa na nini? Na khushu'. Na ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala alipowasifu waumini, jambo la kwanza aliposema qad aflaha almu'minun, akasema alladhina hum fi salatihim khashi'un, katika swala zao ni wenye kuwa na khushu' na unyenyekevu na kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo ni katika daraja za juu miongoni mwa daraja za ibada kuwa na khushu' katika ile ibada mtu anaoifanya. Qawluhu ta'ala innahum, ad-dhamiru yarji'u lil-anbiya, hapa dhamiri yarejea kwa mitume wa Allah ambao aliwataja kabla ya hapo. لأن سورة الأنبياء قد ذكر الله قصص الأنبياء، قد ذكر الله قصص الأنبياء فيها. سورة الأنبياء الله ametaja ndani yake visa vya mitume. Thumma qala, kisha akasema baada ya kutaja mitume wake, innahum kanu yusari'una fil khairat wa yad'unana raghaban wa rahaba wa kanu lana khashi'in. فقوله تعالى يسارعون في الخيرات أي يتسابقون إليها، ni wenye kushindania katika mambo ya khairi, washindana, wayubadiruna ilaiha, na wakimbilia katika mambo ya khairi. Hadhihi sifatu al-anbiya'i alayhim as-salatu wassalam, la yatakasalun wala yataajazun. Hii ndiyo sifa ya mitume wa Allah alayhim as-salatu wassalam, hawana uvivu katika mambo ya khairi, wakimbilia katika mambo ya khairi.
Mitume wa Allah walikuwa hawafanyi ajizi katika mambo ya khairi, la yataajazun, wa inma yusari'una ila fi'li alkhairat, walikuwa wakishindana na kukimbilia katika kufanya mambo ya khairi. Wayatasabaquna ilaiha, bali walikuwa wakishindana ni nani atakayelifanya lile jambo la khairi, washindania. Hii ni sifa Allah subhanahu wa ta'ala amewasifu nao mitume wa Allah, na akawaamrisha waumini kuwa na sifa kama hii aliposema fastabiqu alkhairat, shindaneni katika kuyafanya mambo ya khairi na mkimbilie katika kuyafanya mambo ya khairi. Na maa alasaf alshadid, yani tuishi katika asr waweza kumwelekeza mtu katika khairi, lakini wacha kuwa afanya ajiz. Kuna wengine hawataki pia kuelekezwa katika khairi. Ukimwambia mtu kuwa hili ni jambo la khairi na waweza kulifanya lifanye, aweza kuambia mimi najua njia nyingi za kufanya khairi, sio lazima hiyo yako ulionielekeza. Hili jawabu baadhi ya watu wajibu wenzao, mimi najua njia nyingi sana za khairi, sio lazima hiyo unaoitaka wewe. Kwa ukimwambia bwana kuna khairi fulani hii ifanye, hapo hapo akujibu maneno kama hayo. Lakini wengine hawapati alafu ile nafasi ya kufanya hayo ya kheri wanaoyasema kuwa wanayo mengi ya kuyafanya, mpaka ufikiwa na mauti. Wengine wakafikiwa na mauti, hakuna kheri yoyote aliyoifanya na jeuri alikuwa nazo. Sasa pale unapoingizwa kaburini, pale ndio utakumbuka yote yale. Ndio pale mtu usema ya laitani qaddamtu li hayati. Siku ya kiyama watu watakapofufuliwa, wakosefu watakuwa sema ya laitani qaddamtu li hayati, ya laiti ningelitanguliza kwa ajili ya uhai wangu, kwa sababu uhai uliokamilika ndio ule sasa ametambua. Kwa watu watanabahi katika suala hili, ikiwa kuna kheri waweza kuifanya, kimbilia, usingoje, kwa sababu uhai na umauti hauko katika mikono ya mtu yoyote. Hili ni jambo ambalo liko katika mikono ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa jambo lolote la kheri, na wewe angalia namna gani Allah amewasimanga wanafiki katika ibada ya sala, asema wa idha qamu ila salati qamu kusala yurauna an-nasa wala yadhkuruna Allah illa qalila. Kule kusimama kwenye swala kivivu, Allah akawasimanga na jambo hili wanafiki. Tizameni jamani, wanafiki waenda kuswali, si ati hawaendi, lakini kivivu, na Allah akawasimanga hapa. Kuna watu sasa hivi alfajiri walala nyumbani. Sahi alfajiri tuzungumza sisi mpaka sasa walala, kisha wale si wanafiki, bali aweza kukuona akakwambia wewe mnafiki mkubwa wewe. Na yeye kila siku salatul fajri yampita. Wakati asikia Ibn Mas'ud asema wala qad ra'aytuna, tulikuwa tukiona wakati wa masahaba, wama yatakhallafu anha ay aljamaa, hakuna anayewacha kusali jamaa illa munafiqun ma'lumun nifaq, isipokuwa mtu munafiq ambaye hatuna shaka juu ya unafiki wake. Sisi tuna sifa 100 za wanafiki, lakini bado hata habari hatuna. Masahaba ambao alikutana nao Ibn Abi Mulaika rahimahullah, 70 wote wajiogopea nafsi yao juu ya nifaq. Kulluhum yakhafu ala nafsihi nifaq, ajiogopea nafsi yake unafiki. Katika sisi waweza kumpata mtu ni muongo, khain, katika muamala wake wa biashara mrongo mkubwa, khain. Hapo hapo katika kuzungumza muongo, khain, akija akiaminiwa ufanya khiana. Yani zile sifa, idha qamu ila salati qamu kusala, haswali kwa jamaa, pengine hata swala moja swali kwa jamaa tena, yalla yalla yuswali huko nyumbani. Na shetani humpambia saa nyingine mtu akajiona akiswali peke yake na khushu', hakuna kama yeye, lakini akiswali na jamaa amsumbua sumbua pale, ampigia wasiwasi na nini, fadhali nswali peke yangu, ametiwa kwenye mtego. Huyu mtu ana sifa za kuwa akipewa katika dunia afurahia, akikatazwa katika dunia akasirika. Idha u'tu minha radu wa illam yu'tu minha idha hum yaskhatun. Taja sifa za wanafiki, pengine yule mtu ni nifaq amali yote takriban anayo. Na mara nyingi watu wenye sifa kama hizi walaji marungi, Kumwona mtu ana uraibu wa marungi, wengi wana sifa kama hizi, uongo, khiana, nini. Swala mwanzo mtu asiswali kamwe, lakini masha Allah akizungumza na mwenzake akikasirika kidogo tu, na hii pia ni katika sifa ya wanafiki, wa idha khasama fajara, afanya fujur, amuita mwenzake mnafiki, wewe mnafiki mkubwa. Wallahu almusta'an. Na Ibn al-Qayyim rahimahullahu ta'ala ataja faida, nafikiri tushawahi kuitaja hapa huko nyuma, kuhusu kupita juu ya sirat. Watu watapita juu ya sirat, kila mmoja na namna Allah atakavyomjalia ile haraka. Kuna wengine minhum kalbarq, minhum ka jawad alkhayl, anataja Mtume sallam, mwingine atapita kama umeme, mwingine kwa upepesi wa macho, wengine watapita kama farasi mwenye mbio, mpaka mwingine wa minhum man yazhafu zahfan, na kuna wengine watasota, watakuwa kijiburuta juu ya sirat, akwangurwa na zile kalalib, zile ndoano zile za mkwangura zinazorushwa kutoka jahannam, yuwapita mpaka yalla yalla sallim sallim mpaka apite kule. Na huyu wa mwisho kabisa akipita atatizama nyuma hivi kama anavyotaja Mtume sallam, napita bwana. Yani mpaka kule kupita kwake aangalia, kweli mimi ninapita jahannami. Sasa wewe wataka kujua utapita vipi? Mtu aweza kujiuliza, mimi nitapita vipi juu ya sirat? Kiingereza wasema ile speed yangu itakuwa vipi? Speed sio? Ibn Qayyim asema jiangalie wewe na amali hapa duniani. Jiangalie wewe na amali yako hapa duniani. Ukijiona kuwa kila amali yoyote ya khairi inayokuja tusari' fil khair, wakimbilia katika kufanya khairi, ndiyo speed yako juu ya sirat, ndiyo haraka yako juu ya sirat. Na ukijiona kila amali ya khairi ikija wewe uko nyuma, fanyeni, anzeni, sisi twaja, basi pia juu ya sirat kutakuwa namna hiyo. Kwa juu ya sirat kupita itategemea hapa wewe na amali zako wakimbilia vipi. Kila ukiwa ni mtu musari' fil khairat, wakimbilia katika kufanya khairi, ndio wajitengenezea sasa haraka yako katika kupita juu ya sirat. Kwa hiyo kila mmoja, bali insanu ala nafsihi basira, kila mmoja ajijua nafsi yake. Turudi hapa. Wa qawluhu ta'ala wayad'unana raghaban, na watu wanatuomba sisi wakiwa na shauku, ay tama'an lima 'inda Allah azza wa jalla, tama'an fi husul al-matlub, wakiwa na tamaa na matarajio ya kupata yale aliyowaandalia Allah subhanahu wa ta'ala watu wa khair, yani aljanna, watarajia pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa qawluhu ta'ala wa rahaban ay khawfan minna, wakiwa na hofu, watuogopa sisi. Fayad'una Allah an yarhamahum, wamuomba Allah awarehemu, wayad'unahu alla yu'adhibahum, na wamuomba Allah asiwaadhibu, wa alla yuakhidhahum, asiwapatilize kwa makosa waliyofanya, wa alla yuaqibahum, asiwaadhibu na kuwatesa na adhabu. Fahum yatma'una fi rahmatillah wa yakhafuna min adhabihi, katika sifa yao ni wenye tamaa na matarajio ya rehma za Allah, na upande wa pili wana hofu juu ya adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kama qala ta'ala ulaika alladhina yad'una yabtaguna ila rabbihim alwasilata ayyuhum aqrab wayarjuna rahmatahu wa yakhafuna adhabahu. Hao wanaowaomba hao washirikina, washirikina waomba watu wema, si ndio? Kama wale wenye kuabudu makaburi na kuomba makaburi, huwa wakienda pale wasema huyu alikuwa ni walii katika mawalii wa Allah. Allah awaambia hao mnaowaomba nyinyi, alladhina asema ulaika alladhina yad'una yabtaghuna ila rabbihim alwasila, wao wenyewe wanatafuta njia ya kuendea kwa Mola wao kwa kujikaribisha kwake kwa amali njema wanazozifanya. Wao walifanya amali njema, ndio maana wakawa mawalii wa Allah. Walikimbilia katika kufanya kheri, ndio maana wakawa mawalii wa Allah. Wao wenyewe ni wenye kutafuta njia ya kujikaribisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ayyuhum aqrab, ni nani aliye karibu zaidi? Bimaana walikuwa wakishindana katika mambo ya nini? Katika mambo ya kheri.
Kisha katika sifa yao wayarjuna rahmatahu wayakhafuna adhaba, na wanataraji rehma zake Allah subhanahu wa ta'ala na wanaiogopa adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hii ndio sifa yao. Sasa ikiwa watu wenyewe hao mnaowaomba wao wenyewe wamuogopa Allah subhanahu wa ta'ala, wamuomba Allah subhanahu wa ta'ala, wamtarajia Allah subhanahu wa ta'ala, kwa nini na nyinyi muende mkawaombe pasi na Allah subhanahu wa ta'ala? Si muwe kama wao tu, msiwaombe pasi na Allah subhanahu wa ta'ala, kuweni kama vile wao walivyokuwa katika huu ulimwengu. Fahum yad'una Allah khawfan minhu wa yad'unahu aidan tama'an fima 'indahu, yad'una Allah an yuqaddira lahum alkhair wa yadfa 'anhum ash-sharr. Wao walikuwa ni wenye kumuomba Allah wakiwa na hofu ya kumwogopa Allah na kumuomba Allah wakiwa na tamaa na yale aliyowaandalia Allah subhanahu wa ta'ala. Wamuomba Allah awakadirie kheri na awahifadhi na kuwazuilia shari siwapate. Hao mawali wa Allah hivi ndivyo walikuwa wakifanya. Wa qawluhu wa kanu lana khashi'in, ay khadi'ina mutadhallilin mutawadhi'ina lillahi azza wa jalla, ni wanyenyekevu wenye kujidhalilisha, wanyenyekevu kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Fajama'u baina as-sifati ath-thalath, kwa hivyo wamekusanya sifa hizi tatu: ar-raghba, kuwa na shauku, warahba, na hofu, walkhushu', na kunyenyekea. Sifa hizi tatu walikuwa nazo. Hadhihi sifatu al-anbiya'i sallallahu alayhim wasallam, hizi ndio sifa za mitume wa Allah alayhim salatu wassalam. وهذه الأنواع الثلاثة من أنواع العبادة لله عز وجل. Na hizi aina tatu ni katika aina za ibada anazoabudiwa nazo Allah azza wa jalla. Tayeb, hii aya ni raddi kwa makhurafi, masufi. Sasa tuwazungumzia makhurafi sasa. Na mimi nishasikia kwa masikio yangu mmoja katika msikiti fulani tumekwenda kuswali, kabla ya swala alikuwa toa kalima, asema haitakikani umwabudu Allah kwa hofu, sababu ukimwabudu Allah kwa hofu hiyo ni ibada ya watumwa. Fanya ibada kwa ajili ya hofu tu, kama si hofu wasingemwabudu Allah. Na pia usimwabudu Allah kwa kutarajia malipo mbele ya Allah, hiyo ni ibada ya wafanyabiashara, sababu wafanyabiashara wao afanya biashara ili apate faida. Kwa hivyo ibada hiyo ni ibada ya wafanyabiashara. Lakini muabudu Allah kwa kumpenda. Alafu ukimpenda hata akikutia motoni akikutia peponi, hiyo si muhimu. Muhimu wewe wampenda Allah. Kisha akataja mashairi ya nani ile Rabia al-Adawiyya, sema kuwa hakumwabudu Allah kwa kuwa amuogopa wala kutarajia pepo, kwa sababu ampenda. Salaf wasema man abada Allah bilhubbi faqat, mwenye kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala kwa kumpenda peke yake, tazandaqa, huyo ataingia kwenye zandaqa, wal billah. Na ndio maana muona mambo kama haya. Sasa haya maneno hebu yapime na haya maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala asema innahum, mitume wa Allah, kanu yusari'una fi wa yad'unana raghaban wa rahaba wa kanu lana khashi'in. Haja khurafi akwambia wewe usimwabudu Allah kwa hofu, usimwabudu Allah kwa kutaka pepo, usimwabudu Allah subhanahu wa ta'ala isipokuwa kwa kumpenda peke yake. Si kweli, bali hayo matatu yote yatakikana yawepo katika ibada yote unayoifanya. Umpende Allah subhanahu wa ta'ala, umuogope Allah subhanahu wa ta'ala, na kadhalika uwe na tamaa na malipo mazuri Allah subhanahu wa ta'ala aliyowaandalia watu wema. Kwa nini Allah subhanahu wa ta'ala ameizungumzia pepo katika kitabu chake ikiwa wewe hutakikana ufanye amal kwa ajili ya pepo? Kwa nini Allah ametaja adhabu na kuwahofisha waja wake katika kitabu chake ikiwa hataki wewe umhofu Allah subhanahu wa ta'ala?
Iwe ni mahaba peke yake. Ibada ya mfano kama huu yawapeleka wao katika zandaka wal iyadhu billah. Ndio ukaona wazungumza maneno machafu wengine, nasallallahu alaihi wasallam. Kuna maneno katika vitabu vya masufi waliotangulia wale, yakisomwa sasa hivi na sufi amekaa aweza kusema si kweli, aweza kusema si kweli. Wacha iko siku inshallah nitakuja kukusanya yale maneno yao katika vitabu vyao, kisha mje uwasomee, kisha niwaambie haya maneno yazungumzwa na magwiji wa masufi katika jamaa zao, ambao wao hawajatabarra minhu, hawajajitenga na wao, wao wawachukulia kuwa ni mawalii wakubwa. Alafu uje uone ile kufuru iliyoko ndani yake. Wallahu almusta'an. وفيها رد على الصوفية الذين يقولون نحن لا نعبد الله رغبة في ثوابه. Sema masufi wasema sisi hatumwabudu Allah kwa sababu tuna shauku ya thawabu zake, hatuna haja nazo. Hawana haja wao na pepo. Mrongo mkubwa. Kichomwa na mshumaa tu wewe taruka ruka kweli kweli. Wala khawfan min iqabihi, wala hatuogopi adhabu ya Allah, hatuogopi adhabu. Dhalika yukhawifu Allahu bihi ibadahu ya ibadi fattaqun. Allah awakhofisha, wasema sisi hatuogopi, sisi hatuogopi. Na huku ukiona watu wa peponi, inna kunna qablu fi ahlina mushfiqun, tulikuwa na hofu sisi tulipokuwa wapi? Duniani huku. Watu wa peponi wazungumza hivyo. Wao watuambia hapa kuwa sisi hatumwabudu Allah kwa hofu, hatumuogopi adhabu yake. Wa inna ma na'buduhu mahabbatan lahu faqat, sisi tumwabudu Allah kwa mahaba peke yake, sababu tumpenda peke yake. Hadha kalamun batil, hani maneno ya batil. لأن الأنبياء يدعون الله رغبا ورهبا وهم أكمل الخلق. Mitume wa Allah walikuwa wakimuomba Allah subhanahu wa ta'ala kwa shauku na hofu, wakati wao ndio wakamilifu zaidi katika waja wa Allah. Wao ndio wakamilifu, hakuna mkamilifu zaidi ya mitume wa Allah katika wanadamu. Wao ndio wakamilifu katika waja wa Allah, na pamoja na hayo walikuwa wakimwabudu Allah khaufan wa tamaa. Bali watu wema aliowasifu Allah subhanahu wa ta'ala sema tatajafa junubuhum anil madaji'i yad'unana khawfan wa tamaa, kwa hofu na tamaa. Wana hofu, ile hofu ndiyo yasukuma wao katika kuelekea kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na wana tamaa, hawakati tamaa na rehma za Allah subhanahu wa ta'ala. Hivi ndivyo walivyowasifu Allah waja wema. Sasa kuna mwema gani ambaye zaidi ya huyo alimsifu Allah subhanahu wa ta'ala? Kiambiwa makhurafi wana vituko, nyinyi maona washambuliwa tu. Hawa waharibifu wa itikadi za watu hao, waovu sana, itikadi zao chafu chafu sana. Na miongoni mwa itikadi zao kama hii, eti sisi hatumuogopi Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo waweza soma aya za adhabu, habari unayo, hata hofu huna, sio? Allahu musta'an. Na ukisoma aya za pepo na janna inavyozungumzwa na yale mazuri Allah anayoyasifu yaliyoko ndani ya janna, hata habari hunayo. Kwa nini? Sina haja nayo mimi. Mbona biriani ya Maulidini wekimbilia biriani, washindwa kujizuia Maulidini kama mpira. Nakumbushwa Maulidini kupikwa biriani mpilao, pilau ya Maulidini wewe waikimbilia, una raghba. Na kuna nyumba fulani zikifanywa itwa nini ile burda, huwa kama wewe si katika wale memba huingii ibada hiyo, huingii. Kwa hivyo pale ana rahba, ana hofu asije asiingizwe katika grupu lile, ndani kuna mtuzi wa kuku na chapati. Kwa hiyo kwenye kula ana raghaba wa rahaba, ana hofu asije asiingizwe pale ndani, na ana shauku ya kile kinachopikwa pale ndani. Jamaa hawa dini yao yazunguka kwenye sahani tu, wallahi alazim, si ati nawasingizia, dini yao yazunguka kwenye suhun, ile sahani ile inavyoandaliwa, na wao wajua kuwa dini yao yote yazunguka kwenye sahani, wasema wazi wazi. Sifu Sifunchume na hakuna ntea hapa na matezo nyinyi. Ndio hivyo. Mmoja asema hivyo. Maulidi ya sharbeti na biskuti tamtume ahudhurie. Astaghfirullah. Wasema haya maneno wao, wasema maneno haya. Na katika aqida haya ndio wanayoitakiwa, mambo maovu ya batil kabisa. Allahu almusta'an. Hakadha almutasawwif, hakadha alkhurafiyun, wako namna hii. Katika kila ibada ambayo utahitaji wewe utakuta kuna kasoro fulani iko. Kila ibada unayohitaji utakuta kuna kasoro fulani iko. Yani hakuna ibada isipokuwa kutatiwa kitu pale ndani ama kutapunguzwa kitu pale ndani. Yani lazima uongeze ama upunguze. Utaki vile vile alivyoleta Allah subhanahu wa ta'ala kwa mtume wake sallallahu alaihi wasallam. Mimi nitasimamia hapa. Fikiri limeeleweka. Insha Allah taala katika kikao kitakachokuja tutazungumzia al-khashya wal-inaba. Ingine tusonge mbele zaidi. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fikum.